أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuhimiza Allah Subhanahu wa Ta'ala kudumu katika kumcha pale anaposema: enyi mlioamini, mcheni Allah uhakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mmekuwa Waislamu kamili. Hutuba yetu inaendelea kutazama wajibu wa waumini katika jamii, na katika hutuba iliyopita, kabla ya wiki iliyopita, tulikuwa tunatazama wajibu wa kwanza kwa waumini ni kusoma na kusomesha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tulipitia historia fupi ya kuumbwa kwa Adamu alayhi salam na kupewa kwake elimu ili aweze kutekeleza dhima aliyoletwa kwayo hapa duniani. Lakini pia tukapitia historia ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuletwa kwake hapa duniani na mahangaiko aliyoyapitia katika kutafuta namna ya kurekebisha jamii kutoka katika maadili mabovu kwenda katika maadili mema, hata ikafika sehemu akaenda sehemu ya pango akitaraji kwa rehema ya yule aliyeumba mbingu na ardhi atampa mwongozo juu ya namna ya kurekebisha jamii. Lakini akiwa pangoni akamjia Jibril alayhi salam na akimwamuru kusoma. Na wakati huu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 40, na hii ikawa ni ishara kwamba kuiongoza na kuitawala jamii kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna njia fupi, na kwamba jambo kubwa tunalolitoa katika wahai wa kwanza kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba kusoma na kusomesha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo nyenzo kuu ya kuwawezesha waumini kuitawala na kuiongoza jamii ya mwanadamu kwa misingi anayoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika kukazia maarifa juu ya wajibu huu wa kwanza wa kujielimisha, wa kusoma na kusomesha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pana swali la msingi ambalo tunatakiwa kujiuliza. Alhamdulillah, katika nyakati tunazoishi Waislamu wameamka kwa kiasi fulani, japo si 100%, lakini ukilinganisha na nyakati za nyuma, sasa hivi Waislamu wameamka na wana vituo vingi vya elimu, wasomi wako wengi, tofauti na nyakati ambazo zimepita. Wasomi wa elimu ya mazingira kama vile fiqhi, sira, wasomi wa elimu ya mwongozo kama vile fiqhi, sira, tauhidi, Qur'ani, hadithi. Lakini pia upande wa elimu ya mazingira katika fani tofauti, tuna madaktari, tuna wanasheria, tuna wahasibu, tuna walimu, wasomi katika fani tofauti. Alhamdulillah, ukilinganisha nyakati za nyuma na wakati wa leo angalau kuna utofauti. Lakini swali ambalo tunajiuliza, ikiwa Qur'an na mafundisho ya Uislamu kwa ujumla yanaonyesha elimu ndiyo nyenzo kuu ya kuwawezesha Waislamu kuwa na nguvu za kiutawala, kuwa na nguvu za kiuongozi katika jamii, kwa nini Waislamu walio wengi na ni wasomi hawaakisi haya yanayosemwa na Qur'an? Ukifuatilia katika tafiti ndogo ndogo tu za kawaida, watu wengi wanaojihusisha na Uislamu ni watu ambao wakati mwingine ni dhaifu katika elimu hizi mbili, katika elimu ya mazingira ama katika elimu ya mwongozo. Ni watu wa kawaida, ni waumini wa kawaida. Tatizo liko wapi? Qur'ani inaonyesha hatuwezi kutoboa mpaka tuzame katika taaluma, tusome elimu ya mwongozo, tuisome fiqh, tuisome sira vizuri, tusome tauhidi vizuri, tusome Qur'an, tusome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tusome elimu ya mazingira kama masala ya udaktari, masala ya mass communication, tusome ni uhasibu, tuvisome hivi ndipo tutoboe. Lakini kwa nini wasomi walio wengi, pamoja na shule tulizonazo leo, pamoja na taaluma ambayo watu wamejikita katika kusoma, lakini athari ya Uislamu kwa wasomi walio wengi ni ndogo? Tatizo ni nini? Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha, hakuna anayeweza kuwa na maneno ya kweli kama Allah. Hakuna anayeweza kuwa mkweli katika ulimwengu kama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipominywa katika Jabal Hira akiambiwa kasome, Allah alikuwa anamaanisha hakuna njia fupi ya kutatua matatizo ya jamii ila kwa kusoma. Kasome. Na Waislamu tukatokea hapo tukahimiza watu wasome, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu shule zikajengwa na watu wanasoma. Wanasoma, tuna watu wako ngazi za juu kabisa katika taaluma, lakini athari ya Uislamu haionekani kwa wasomi. Tatizo liko wapi? Mkichukulia kwa mfano, tufanye itikafu hapa msikitini kwa ajili ya jambo fulani la Kiislamu, hesabuni mtakuwa na wasomi wangapi katika mambo ya kawaida. Kisema tunahitaji tufanye harambee ya jambo fulani, tujitolee kwa mikono yetu, wasomi wanakuwa wangapi? Tatizo liko wapi? Kwa hiyo hutuba yetu nataka tutafakari juu ya jambo hili, tatizo liko wapi? Kwa sababu bado tuna matumaini na tunaamini Allah ndiye msema kweli, lakini kwa nini kadiri watu wanavyosoma athari yao hatuioni? Hawarudi, hatuwaoni. Tatizo liko wapi? Ndugu zangu katika imani, tukifuatilia vizuri na kwa utafiti wa kawaida tu, utagundua tatizo linaanzia kwenye kutekeleza amri yenyewe.
Kwenye amri yenyewe ya kusoma pale pana vitu viwili. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kwa tone au pande la damu. Iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako ni mkarimu sana. Alladhi allama bilqalam, ambaye amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo kupitia msaada wa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo aliyokuwa hayajui. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Watu wakachukua soma, alafu kwa ajili ya Mola wako aliyeumba ili likaachwa pembeni. Elimu inayoweza kumtoa mtu atakayekuwa kiongozi na mtawala wa jamii ina sifa maalum. Wakati nataja hizi sifa, mimi na wewe tufanye utafiti wa mazoea, utafiti wa uzoefu, kuona kama elimu tunayoichukua katika ulimwengu inadiriki hizi sifa, na zile sifa zinazopungua ndizo tutakuwa tutafakari namna ambavyo tunaweza kuziongezea ama kuziboresha ili elimu inayotolewa iweze kuleta tija. Baadhi ya sifa za elimu ya kumwezesha mu'min kushika dhima yake ya ukhalifa ni pamoja na zifuatazo. Moja, elimu sahihi ya kumwezesha mtu kuwa khalifa ni lazima ijengeke juu ya misingi ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walitawala dunia na wengi waliowafuata pia, kwa kuwa elimu ya mfumo mzima waliokuwa wakisoma ilijengeka juu ya misingi ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Elimu zote zilipimwa usahihi na ithbati yake kwa marejeo ya Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Elimu zote na maarifa yaliyoonekana kukiuka misingi ya Qur'ani na Sunna zilitupwa pembeni, na kwa hivyo elimu zote duniani ithbati ya usahihi wake inabakia kuwa ni Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa inatazamwa iwe ni elimu ya fiqhi, ni elimu ya sira, ni elimu ya tauhidi, ni elimu ya hadithi, ni lazima visikiuke misingi mikuu ambayo ni Qur'an na Sunna. Lakini pia elimu ya mazingira katika fani zote, iwe watu wanasomea uhandisi, wanasomea uhasibu, wanasomea media, wanasomea sheria, vyote hivi ni lazima visikiuke Qur'ani na Sunna, na kwamba Qur'ani ndiyo itakuwa ithbati ya kila kinachosomwa. Chochote ambacho kitakiuka misingi ya Qur'ani na Sunna, hiki kitatupwa kiwekwe pembeni na hakitokuwa na nafasi katika mazingira. Ndugu zangu katika imani, nikumbushe tu kwamba elimu zote zilizoko duniani ambazo hazikiuki misingi ya Qur'an na Sunna ni elimu sahihi katika Uislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an Tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Sema, kama bahari hizi mlizonazo duniani zingalikuwa ni wino wa kuandika, ikawa ni kwa ajili ya kuandika kwa maana ya kufanya uchanganuzi wa maneno ya Mwenyezi Mungu, bahari zote zingalikwisha, bado hamjamaliza kuchanganua. Kwa lugha nyingine, vitabu vyote mnavyoviona katika maktaba za dunia, maarifa yote yawe ni ya sheria, ni ya uhasibu, ni ya uhandisi, ya chochote, iwapo hayatokiuka maneno ya Mwenyezi Mungu, basi huo wote ni uchanganuzi wa Qur'an. Allah sema wala ujina bimithlihi madada, hata kama tungekuleteeni tena mfano wa hizo bahari ziwe ni wino kwa ajili ya kuchanganua Qur'an, bado mngemaliza bahari zote na bado msingemaliza kuchanganua Qur'an. Kwa hiyo vitabu vyote vilivyo katika maktaba za dunia ni uchanganuzi wa Qur'ani katika namna tofauti. Kwa mantiki hiyo, Qur'ani ndio inayotakiwa isahihishe maarifa yote katika dunia. Kama kutakuwa vitabu vilivyoandikwa vingine vimetegemea tafiti za watu bila kufanya uchanganuzi wa kuona lipi limekwenda kombo lirekebishwe, hapa patakuwa na tatizo. Wakiibuka kwa mfano ni mawakili wamesomea sheria, wamesoma katika ujumla wake, halafu wasizingatie kwamba hili haliruhusiwi, hili linaruhusiwa, basi automatic hawa watu lazima waharibikiwe. Hatuwezi kuwa nao katika dura au katika dauru hii ya kusimamisha ukhalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote atakayemeza maarifa mazima mazima bila kuyasahihisha kupitia Qur'an, atakuwa amemeza mambo ambayo yatafisidi elimu yake badala ya kumuongoza kwenda katika njia iliyonyooka. Hiyo ni sifa ya kwanza, na kila mmoja anaweza pia akasaidizana na mimi katika utafiti wa mazingira ya elimu zetu ambazo tunazisoma. Lakini sifa ya pili, elimu hiyo ni lazima iepukane na dosari ya kuigawa elimu katika mtazamo potofu wa elimu dunia na elimu akhera. Kiakili, kihadhiri, katika maisha ya kila siku ni lazima mtu ambaye anaingia katika elimu aondokane na mtazamo potofu wa kuigawa elimu kwamba kuna elimu dunia na elimu akhera. Elimu dunia nayo ikawekwa ikapewa sifa zake kimtazamo, na elimu akhera nayo ikapewa sifa zake kimtazamo. Unapoingia katika itikadi hii ya kuigawa elimu katika maeneo haya mawili, tayari walioanzisha dhana hiyo walikuwa na malengo, wakimaanisha wanaosoma elimu dunia hawa ndio watawala wa dunia, wanaosoma elimu akhera hawa ndio watawaliwa. Kwa hiyo ukiingia kusoma na mrengo huu, iwe ni kiakili au hujatangaza wazi, lakini ni mtazamo wako, attitude yako, mwelekeo wako, tayari hapa pana dosari kwamba vitu hivi tukivigawa, kuna watu wa kusoma elimu ya dunia na kuna watu wa kusoma elimu ya akhera, kwa maana inaitwa elimu ya dini. Kuna elimu ya dini na elimu ya dunia, ili hali katika Uislamu elimu zote ni za dini, elimu zote ni za dini. Sasa moja ya sifa ya elimu inayoweza kuwatoa watu ni kuepuka na akili mgando ya kuigawa elimu katika elimu dini na elimu dunia. Na hii haiendi kwa wale wanaokwenda kusoma tu, tunaanzia wasomeshaji. Wasomeshaji na wasomeshwaji ni lazima waepukane na dhana hii potofu ya kuitazama kwamba kuna elimu dini na elimu dunia.
Kukiwa na misingi hii, manake ni kwamba wanaozama katika elimu dini au wanategemea kutawaliwa, na elimu dunia wao wanategemea kutawala, kwa wale waanzilishi wa dhana hii. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, dhana hii imeingia katika jamii ya Waislamu walio wengi, kuanzia wasomeshaji mpaka wasomeshwaji. Tunaweza kujenga mashule tukaweka ikawepo pale, tukafanya ni Islamic schools yanahusu Waislamu peke yao, walimu wote ni Waislamu, wanafunzi wote ni Waislamu, wafanyakazi wote ni Waislamu, lakini wameathirika na hii dhana potofu ya kuigawa elimu katika maeneo haya mawili. Is a teacher, ni mwalimu shuleni, lakini anaamini kuna kitu kinaitwa elimu dunia na elimu akhera. Amepata bahati ya kusoma elimu ya mazingira ambayo inanasibishwa na kuitwa elimu dunia, na kuna ambao wengine inawezekana wakawa katika mrengo wa kusoma elimu ya mwongozo kwa maana ya elimu ya akhera. Watu hawa kila mtu akabaki na mtazamo wake. Huyu aliye na elimu ya mazingira anamuona mtu ambaye amejinasibisha na dini kama mtu ambaye amekosa, na huyu ambaye amesoma elimu ya mwongozo anaweza kumuona mtu ambaye amesoma elimu ya mazingira na kupata elimu ya mwongozo kama kafiri fulani hivi. Alafu wote wanamwandaa mtoto huyu, mtoto mmoja. Hapa ni lazima tutegemee maafa, labda itokee rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo, migawanyo hii ya kuita elimu dunia na elimu akhira haikutokea bahati nasibu, bali ni kitu ambacho kimedhamiriwa ili wale ambao wanakusudia kuingia katika elimu ya dini basi wabaki, lakini wajihisi kabisa hawezi kuongoza katika hii dunia, na wale ambao wamesoma elimu ya mazingira wajihisi wao kwamba ndio watawala wa huu ulimwengu. Na kwa mujibu wa wahai kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapakuonyesha mgawanyo wowote wa elimu, isipokuwa kilichosisitizwa ni kila fani unayoweza kuisoma, hakuna kinachokusukuma kwenda kusoma isipokuwa ni kwa ajili ya kusimamisha ukhalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe utakuwa katika njia ambayo ni njia sahihi. Na miongoni mwa maafa ya migawanyo hii ya elimu ni pamoja na kupata viongozi mazezeta ambao wanaweza kutumikia mfumo wa kitwaguti maisha yao yote, kwa sababu wana utambuzi hafifu katika jambo hili au katika dhana hii. Ikitokea kidogo, kwa mfano ni shekhe ameitwa katika mazingira fulani na watu ambao pengine wana nafasi katika kuitawala dunia, anaweza akafika pahala akatamka maneno ya kuwafadhilisha wale watu katika kiwango ambacho ni cha kujidhalilisha, kwa sababu anahisi ni opportunity ambayo kaipata bahati mbaya, ni bahati nasibu. Lakini kwa upande mwingine tunaweza kuwapata watu wakapata nafasi, wamesoma elimu ya mazingira, wamepata nafasi fulani, hata yale mambo ambayo ni ya kawaida hawezi kukufanyia kama Muislamu au kama jamii ya mwanadamu, kwa sababu anahisi kama amefadhiliwa, kwa sababu yeye ni Muislamu, lakini amepata ile nafasi kama vile bahati nasibu. Na kwa jamii ya watu ambao ni watawala kwa ulimwengu tunaoishi, kwa kutambua jambo hili, kila kukicha zinafanyika juhudi za makusudi ili kuwafanya Waislamu wabaki katika mwegemo huo wa kuamini uwepo wa elimu dunia na elimu ya dini, na zaidi wawabakize katika upande wa kusoma elimu ya dini, wasijikite katika kusoma elimu ya mazingira inayoitwa elimu ya dunia. Historia inatuonesha Katika nyakati za nyuma zilizopita, baadhi ya wazee wetu walikwama kabisa kusoma katika elimu ya mazingira, lakini hata walipotaka kusoma walilazimika wabatizwe ndo wasome. Kwa sababu hiyo watu wengine ikabidi kwa mazingira hayo wakalazimika wabaki kwenye kusoma dini, wakazuia watoto wao kwenda kusoma elimu ya mazingira kwa kuchelea watoto wasije kutokea kuwa ni kubatizwa wakawa ni Wakristo. Lakini hata wale waliotokea kuwa na utambuzi walipewa nafasi fulani ambazo ni kama madaraja ya kuwafikisha mfumo kwenye malengo yao, lakini hawakupewa mamlaka kubwa katika jamii. Na hali hiyo ikaenda mpaka katika miaka ya karibuni, sio ya mbali sana, inakuja kugundulika kwamba moja katika njia ya wale waliopata nafasi ya kuingia kwenye mfumo wa elimu ya mazingira, kusoma elimu ya dunia inayoitwa elimu ya dunia, ikaonekana wameingia kwa bahati mbaya. Njia pekee ya kuwaweza ni kuwachinjilia mbali. Kwa hiyo wakati yakisaishwa matokeo na hii mitihani ikisaishwa, inatazamwa waliopata division 1 wale wengi wanapelekwa katika division 3 mpaka 4. Na baadaye likaja kujulikana kwa watu wa historia wanajua, inakuja kugundulika, inabadilishwa kutoka kwenye majina kwenda kutumia namba. Lile jambo halikuwa likifanyika bahati nasibu, ilijulikana ikiwa hawa Waislamu wamejikita kwenye elimu ya mazingira na sasa wanafaulu vizuri, kesho itakuwaje? Kesho itakuwaje? Kwa hiyo ikawa ni kuwachinjilia mbali. Lakini Allah kwa rehema zake, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, Allah akawaonyesha katika njia wasiotarajia, na baadaye ikabadilishwa kutoka majina kwenda namba. Waislamu bado wakawa wanatokea katika nafasi kubwa sana ya kitaaluma. Mwisho ikafika sehemu katika usajili wa mashule na nini ikawa ni ukiritimba, lakini baadaye kwa rehema ya Mwenyezi Mungu akarahisisha, shule zikawa sasa zinaweza kusajiliwa na Waislamu wakaweza kusoma. Kwa Waislamu wengi wakaingia katika wimbi hili la kusoma. Hivi tunavyozungumza, katika miaka michache hivi karibuni amekuja adui mwingine kabisa ambaye ni miongoni mwa Waislamu na anakuja kwa taswira ya usomi wa dini, ambaye moja ya kazi yake kubwa ni kuhamasisha vijana waliopata bahati ya kuwa katika shule, katika mfumo wa shule, elimu ya mazingira au inayoitwa elimu ya dunia. Mnazungumza na mtu ambaye mnamuona ni alim, ni msomi mkubwa wa dini, lakini ana lengo kubwa la kuwafanya vijana wengi wasiingie katika elimu ya mazingira na badala yake wabakie katika elimu ya dini. Zinatumika aya, zinatumika hadithi, na vijana kwa kujisikia kwamba sisi hatukupata bahati ya kusoma dini, na hapa kweli kuingia huku wakati hatukusoma dini tutakuwa tumefanya makosa. Kwa hiyo wanaacha kwa lengo la kusema kwamba wanakwenda kusoma dini. Hili jicho sio la bahati mbaya na sio la karibu, ni jicho la mbali la kuwadhoofisha kwa kujua kwamba ukiwa na elimu zote hizi mbili automatic, tukisema tunahitaji kuongoza dunia, maana yake tunakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Lakini ikitokea una elimu ya dini peke yake alafu inatangaza tunahitaji kuongoza dunia, yako mambo ni lazima tutakwama. Kama ambavyo tukiwa na watu wenye elimu ya mazingira peke yake wanaweza kutawala, lakini lazima watakuwa mafisadi. Ni lazima watakuwa mafisadi. Sasa wakati tunazungumza hivi ni kwamba ni muhimu tujiconscientize, tujikumbushe kwamba wahai wa kwanza umetutaka lazima tusome, lakini kila watu wanavyokwenda kusoma, wanaorejea pengine huenda Mwenyezi Mungu amewapa taufiki, lakini mazingira bado yanayo dosari kubwa ambayo mimi na wewe tunahitaji kutafakari na kufikiria namna ya kurekebisha hayo mapungufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Sifa ambayo tulikuwa tunaitazama ni kwamba Elimu yenye kumwezesha mtu kuwa khalifa wa Allah ni lazima iepukane na dosari ya kuigawa elimu katika elimu dunia na elimu ya dini, iwe ni kwa wasomeshaji ama kwa wasomeshwaji na jamii ya Waislamu katika ujumla wao. Wasomeshaji wanaweza kuwa ni walimu, wasomeshaji wanaweza kuwa ni wazazi, wasomeshaji wanaweza kuwa ni jamii katika ujumla wake. Iwapo mzazi atakuwa na itikadi ya mgawanyo wa elimu hizi mbili, anaifadhilisha moja na kuiacha nyingine, ni lazima tutapata dosari kubwa sana katika mwendeo wa kitaaluma. Iwapo mwalimu atakuwa na mwegemo huo, tayari itakuwa ni mtihani, na mwisho itamgeuka kwa wanafunzi, nao pia wataleta mtihani. Kwa mazingira hayo ni kwamba ni muhimu tufahamu, hakuna mtu anayeweza kuishi, hata kama utausoma Uislamu, hauwezi kuishi na Uislamu bila kutegemea elimu ya mazingira. Kwa mfano, unahitaji kuswali, lazima utafute kibla. Kuipata kibla ni lazima usome elimu ya mazingira ikufahamishe juu ya pande nne za dunia na namna ya kuitafuta kibla. Ni sharti uvae stara. Stara hiyo inatengenezwa kupitia elimu ya mazingira. Kwa huna namna ya kutekeleza fiqhi yako bila kuwepo na elimu ya mazingira. Na watu wa usulul fiqhi wanasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, wajibu ambao hauwezi kutekelezeka ila kwa wajibu huo lazima utekelezwe, huo unaotakiwa kutekelezwa nao pia ni wajibu. Kwa hiyo utakuta kilimo ni wajibu, lazima watu walime pamba. Kusoma hesabu na chemistry ni lazima watu wasome ili waweze kutoa katika mazingira ya pamba kwenda katika kitambaa, lakini wapatikane watu wa kuweka vipimo na kushona ili upate stara inayokutosha. Elimu ya dini bila elimu ya mazingira haiwezekani. Elimu ya mazingira inaweza kufanya ukaishi, lakini bila elimu ya mwongozo utakuwa fisadi. Kwa Mwenyezi Mungu haitakunufaisha kwa chochote. Kwa hivi ni vitu viwili ambavyo vinakuwa vinategemeana. Lakini bahati mbaya, namna tulivyofanywa kama jamii ya Uislamu, hii dhana imekaa sana katika fikra zetu. Nakumbuka 2009 nimetoka chuo, wakati nimemaliza chuo kikuu, nimekwenda chuo kimoja cha serikali, chuo cha Monduli, ni chuo cha ualimu. Nimekwenda pale kwa ajili ya kutoa service ya kufundisha elimu ya dini. Nikakutana na vice principal. Ananiambia sawa, lakini sasa sisi tungekubalia, lakini hapa sisi haturuhusu kwa sababu lazima anayekuja kufundisha hapa lazima awe mtaalamu. Nikamwambia sawa, lakini na mimi nitafundisha hivyo hivyo kitaalamu. Akaniambia hapana, sio hivyo. Yaani nikisema kitaalamu maana lazima awe mkufunzi ambaye amepata mafunzo ya. Sasa ustazi, sijui hata kama nikikuelezea kama tutaelewana. Yaani maana yake kama tutaelewana, kwa sababu ustazi akielezewa mambo haya ya elimu ya mazingira kama vile hatutaelewana. Nikamwambia sawa, lakini mimi pia ni mtaalamu. Akasema hatumaanishi utaalamu wa dini. Kuna vitu ambavyo lazima usomee. Sasa mimi nikikwambia kwa mfano lazima uwe na kitu kinaitwa lesson plan, uwe na scheme of work. Unaona sasa ustazi nitakuchanganya bure. Aliposema vile nikasema okay, labda nibadilishe lugha. Labda tutumie Kiingereza, labda tutaelewana. Nilipobadilisha nikamwambia mimi sio mwalimu wa elimu ya dini ya Kiislamu, isipokuwa nimepata bahati ya kusoma elimu ya dini ya Kiislamu kuanzia msingi mpaka chuo kikuu, lakini mimi ni mwalimu wa education. Na hapa chuoni ukiwa una tatizo la walimu wa kufundisha masomo ya education kama psychology na mengine, mimi niko tayari. Akaniambia umesoma hii elimu hii ya kwetu hii?
Yani elimu hii ya kwetu manake ya kwao, yani umesoma elimu hii ya kwetu. Baadaye tukaenda kidogo, akaweka kiwazo kingine, akasema bwana, unajua sisi yani haiwezekani wewe utoke mbali kote huko uje ufundishe nani hapa, unalenga nini? Nikamwambia no, hilo ni swala langu mimi binafsi. Lakini nataka mkione hapa ni kwamba wamejenga mpaka mentality kwamba ikitokea pengine ni ustazi hivi na nini, basi hauna nafasi ya kuaccess au kuunganisha maarifa. Sasa mazingira kama haya hayaishii hapo, yanatengenezwa mazingira ya kuwatoa watu. Kama itatokea basi wasome elimu ya mazingira peke yake, wasiunganishe na dini. Lakini kama itatokea pia wamesoma dini, basi wasiunganishe na elimu ya mazingira. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni hatari kumpata mtu ambaye anaweza kuwa anasoma elimu ya mazingira lakini akaunganisha na elimu ya dini. Kwa hiyo wale wanaopata bahati ya kuingia katika mifumo kama hiyo, leo hii tunaozungumza, wanatokea watu wanapita katika mifumo ya elimu. Baadhi yenu nyinyi mnaweza kuwa ni waathirika wa watoto ambao wamekwenda vyuoni au wamekwenda katika mashule, alikuwa na uwezo mkubwa, akirudi akikuogopa sana, anarudi amefeli. Lakini kilichomfelisha sio kingine, ni dawa imemuingia. Lakini kukuingia wewe kukwambia baba, mimi siwezi kusoma huku, inakuwa ngumu, anaamua kujifelisha. Kwa hiyo utapambana na nini? Amejifelisha na amefeli. Kwa utajua tu ni kwamba amefeli, na unamuona anasikitika namna alivyofeli, lakini katika uhalisia kuna jambo ambalo limempitia. Kwa hiyo hii ni sifa muhimu sana ambayo nimesema ni tuitazame kwamba mgawanyo wa kielimu, mgawanyo wa elimu katika mfumo wa mazingira na mfumo wa elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo. Na unaweza kutazama katika mazingira yetu pia kuna watu wanafanya juhudi sana kuwapeleka watoto katika elimu ya mazingira, hawana mpango kabisa na elimu ya dini yao. Na kuna watu ambao wanafika sehemu anasema, na nishapokea pia hata baadhi ya wazazi hapa wanakuja kuomba, anasema mimi naomba nitafutie chuo cha dini, mtoto wangu mimi sitaki akasome, sitaki asome hii dunia, naona itamharibu. Sitaki akasome dunia, naona itamharibu. Nishapata zaidi ya wazazi wawili watatu hapa wanakuja ofisini kwa ajili ya, kwa inabidi waanze counseling kwa mzazi. Sasa nikasema katika hotuba hii ni afadhali pia jambo hili ni tulitazame vizuri kwamba sifa ya elimu itakayotutoa ni elimu ambayo inaweza kuunganisha vitu vyote. Ile dosari ambayo tunaiona kwamba sasa tutafanyaje, ibakie kuwa ni swali kwetu kwamba sasa hali kama iko hivyo sisi tutafanyaje, ibakie hilo kuwa ni swali, huenda kwa rehema za Allah tukapata mwongozo. Ndugu zangu katika imani, sifa hizi mbili zitoshe kulingana na wakati. Tutakapokutana inshallah tutaendelea na sifa zingine na tathmini katika jamii yetu.